Majina naitwa Jigonge, mbunge wa wananchi Lang'ata hapa hivi mwenyewe ya.
Anaitwa Jigonga, anajigonga tu mwenyewe. Eh.
Sasa tuna issue yenye nataka niongelee, yenye naona inaongelewa sana kwa media kila mahali. Nataka niongelee mambo ya wasanii wetu wa Kenya, wasanii pamoja na wakimbiaji wote bado tu ni wasanii. Ninaomba serikali yetu ya Kenya hii ya Mheshimiwa Ruto wajaribu kulinda hawa watu. Sasa zile mtu kama huyu Kipto, nani Kevin Kipto ama ni nani?
Kipto, Kipto, ya kijina ya Wakale hiyo.
Kipto. Jina wakale najua ni ngumu ngumu, kwa majina ngumu ngumu. Sasa nasema majina ngumu ngumu.
Wanameza ulimi.
Nasema hivi, naambia Mheshimiwa Ruto, hawa wasanii mtu yeyote tu anaanza nini kujulikana kukimbia ama msanii ule mkubwa sana sana wakimbiaji, sababu wanakimbia nchi za nje, wanatuletea pesa hapa nje, hapa Kenya, hata wanakatwa pesa mingi sana, ushuru wao iko juu sana hata kushinda mtu yeyote hapa Kenya. Tunaomba Mheshimiwa Ruto jaribu kulinda hawa watu. Mtu akianza kuwa na umaarufu ya kukimbia wanamuua ama sijui wanafanya nini.
Wakale wenyewe ndio wanauana, si hata watu wengine.
Mtu anamtumia radi, unajua si nasemanga anatumiwa radi. Hiyo kitu naye ni mbaya sana.
Eh. Wewe unaua
Tunaambia baba, tunaambia Mheshimiwa Ruto ajaribu kulinda hao vijana, ajaribu kulinda hao vijana wetu wa kale hao. Wanatusaidia sana. Unajua kuna mtu hataki kuona mwenzake akiinuka, wanajaribu akiona ameinuka anaona anamshinda. Kuna venye wanafanya tu mambo yao, unapata huyu mtu amekufa, wanasema ni accident. Kuna accident na kuna accident. Sasa kama hiyo accident walikuwa watu watatu, wawili wakakufa, mmoja unajua alibaki, yule msichana alibaki. Sasa mimi nashindwa ni accident gani? Inafaa hivi vitu waangalie kwa umakini. Hata naambia baba huyu kijana ajaribu kwenda kwa hizi makanisa za kiroho, kanisa za kiroho zitamwambia ukweli kenye imefanya mtoto wake amekufa.
Wakale ni vichwa ngumu, hawaambiwangi kitu.
Naambia huyu mzee atanisikiza sababu yeye ni mzazi.
Mzee mgani si mkale?
Unajua baki na alikuwa na mtoto mmoja mbele na nyuma. Alafu kingine anasema Ruto apea security, wapea hata wapishi. Alafu huyu msanii huyu mkimbiaji akianza kukua na umaarufu, wawache wajaribu ku make sure huyo msanii huyo mkimbiaji amekuwa kukoje, sababu wakimbiaji wanatoka ako sababu watu wenye wako chini.
Amejisettle.
Alisema bottom up. Sasa hiyo bottom up naambia Ruto, akiona kijana ameanza kuwa na umaarufu ya kukimbia, ajaribu venye anasaidia hiyo familia inainuka, si ati anaita mtoto state kijana State House. State House ni jina tu.
Tutakula State House.
State House ni jina. Sababu mtoto akienda State House anaonekana mapicha huko. Sasa ile kijana amekufa, imeuma watu wengi, Wakenya wengi. Huyo kijana sasa zile amekufa, ndio unapata watu wa Kenya, watu wa media wanapeleka ni unajua wanasemanga ni usi moto moto. Hmm? Pale umemulika kila mahali mpaka huyo mzee tumeshangaa kuna nyumba ya mbao. Na huyu kijana alikimbilia Kenya akalipwa pesa mingi sana, pesa mingi.
Na Ruto ndiye alichukua hiyo pesa.
Hata kijenga nyumba hata moja. Mimi niliona hata nyumba ana.
Hana hata nyumba.
Ruto alichukua hiyo pesa akaweka kwa ushuru.
Eh?
Ndio akatupea hiyo pesa yake na Hustler Fund.
Eh? Sasa hii mimi nashangaa.
Sio pesa ya Ruto.